Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa ajili ya kujiunga nami siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, nashukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake alichonijalia niweze kuja kusema nawe asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Kuna mwanadada amenipigia simu kuhusu ndoto ambazo amekuwa nazo. Moja kwa moja niliposema naye ikaja ndani ya moyo wangu nikaweze kufunza. Nataka nikusaidie kuweza kuelewa ndoto hizi ambazo unapoziota zinakuzungumzia unapigana na roho ya mauti. Ndoto ambazo unapoziota zinaashiria kwamba unapigana na roho ya mauti. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 23 Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwani wewe u pamoja nami. Kuna wakati unaweza ukapitia katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Watu wengi ambao unaona wanatembea, wengi wanatembea katika bonde la uvuli wa mauti, wamefunikwa na wingu la mauti. Sasa ndoto hizi usipozishughulikia ni hatari, inaweza ikakuelekeza ama ukajikuta unapoteza maisha yako, ama pia ikawa ni mtu kwa familia utakuja kumpoteza. Ila ninataka niielekeze kwako, ikiwa ni ndoto ambayo unaona inakusumbua sana, unahitaji kupigana na roho ya mauti. Ndoto ya kwanza, wakati wowote unakuwa na ndoto unaona unatembea kwenye giza na hauoni mwisho, hauoni unakoenda. Uko kwenye giza unatembea, ila hauoni unakoenda. Usichukulie ndoto hiyo kwa urahisi ama kwa wepesi. Usichukulie ndoto hiyo kwa mzaha. Ni ndoto inakuzungumzia unapigana na nguvu za mauti, unapigana na falme ya giza ambaye inataka kuangamiza maisha yako. Unapoona unatembea, unaona uko kwenye giza, ama wakati mwingine unaona uko kwenye tunnel iliyo na giza na uone unakoenda. Mwana wa Mungu, unapigana na roho ya kifo. Kuna roho ya mauti ambao inapigana nawe. Unapita kwenye